Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote anazidi kuchanganywa kabisa na wimbo wa mwanae.
Wa.
Wow.
Bado ni ngoma ambayo inafanya vizuri kiukweli mpaka sasa hivi.
Mama Diamond anavurugwa kabisa nao wimbo. So anazidi kushusha jumbe tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mama huyu kavurugwa.
Na kaolewa.
Na kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, nazidi kuona ile nani ile tunaita nini ile kubuni kitu kwa mbele. Tuweze
Ubunifu.
kukadiria kitu.
Kukadiria.
Kwa Kiswahili kwa Kiswahili sanifu tunasemaje?
Makadirio. Kukadiria.
Yaani kitu ambacho alikisema Sallam SK kwamba kufikia 1 week hii ngoma itakuwa na 10 million viewers.
Itakuwa na milioni 10.
Tunasemaje hivyo kubashiri?
Kubashiri.
Au
Alibashiri. Kwamba ndio hivyo hivyo kubashiri.
Kwa manake sasa tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo Sallam SK alikuwa amewaza kwamba bwana, ila hii ngoma kwa hii speed yake kufikia 1 week itakuwa na 10 million viewers.
Okay. Okay.
Na sasa hivi yani kabla ile wiki na siku moja haijanali inaweza ikagonga.
Haijafika. Inaweza kafikisha ya milioni 10, inaweza kafika kabisa. Inaweza kafika kwa sababu ina spidi sana.
Ina speed.
Inaweza kuwa ni ngoma ya kwanza Diamond kufika milioni 10 ndani ya wiki.
Yeah, wiki. Yeah. Yani exactly, yeah, ndo kwanza.
Ndio ya kwanza. Kwa toka ameanza muziki.
Toka ameanza muziki.
Kwa itakuwa afanye party.
Kwanza toka ameanza muziki hakuna ngoma ambayo imeshafikisha 1 million ndani ya masaa machache, 2 million ndani ya masaa machache.
Okay. Kwa hiyo hapa ndo ngoma yake ya kwanza.
Manake ilikuwa na takribani 4 million one day, eh?
Ilikuwa na ya kitu kama hicho. One day, ndani ya siku moja.
4.2 million Ndani ya siku moja.
Kwa hiyo maana yake ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana kiukweli.
Yeah, ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana.
Kama ndio itakuwa ndo ngoma yake ya kwanza, basi Diamond hii ngoma ameiotea. Amefunga mwaka kweli.
Ya, ndio hii ngoma, hamna ngoma nyingine.
Kabisa.
Sasa Mama Dangote kitu ambacho amekifanya ni kwamba amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kupost hiyo ngoma ya Diamond ya mwanae, alafu nakuja kuandika kwamba kila kona ni watu. Kila kona ni watu. We mtoto wa Bisandra, una nini lakini? Sikia mama anavyojitisha mwenyewe.
We mtoto wa Mama Sandra.
We mtoto wa Bisandra.
Bisandra.
Sio Mama Sandra.
Bisandra.
Vipi wewe unaharibu majina watu?
Bisandra.
Bisandra.
Una nini?
Mtoto wa Bisandra. Una nini lakini? Nasibu kichwa Diamond Platnumz. Hebu mpishe hata Vivani Boy basi. Chui Rayvanny naye arudi kwenye namba yake namba 1. Vipi bwana? Mbona unamkazia hivyo mdogo wako? Akacheka. Akasema wani wa.
Wani wa. Kwa maana yake vile Rayvanny ndio yuko namba 2 pale. Kwa katulia pale.
Si ndio Diamond alimtoa pale kwenye namba yake.
Kwa sasa hivi wiki moja yuko namba, yuko pale katulia.
Amemkazia bwana.
Amemtoa na hawezi labda atokee Jeshi au Harmonize ndo atoe ngoma kipya ndio zinaweza kikapanda kikaenda kumchomoa pale, au Alikiba au mtu yeyote atakayetoa ngoma kali inaweza kumshusha, lakini Rayvanny tena kupanda pale changamoto, anaweza kapanda, lakini
Hivi unajua mara ya kwanza pale sijui alishushwa alafu naye akamshusha.
Rayvanny alishushwa tena akamshusha. Tena akapanda tena.
Yani Diamond baada ya kutoa ile ngoma yeye ndo kamtoa Rayvanny.
Da.
Unaona? Rayvanny akajikakamua.
Akasema uongo.
Akasema uongo.
Acha nikutoe.
Akamtoa. Diamond akashuka.
Akashuka tena namba 2. Tena akaja.
Sasa Diamond akasema sasa wewe dogo, kumbe mazoea anataka kuzidi.
Akapanda.
Akamchoka
Akatulia mpaka sasa hivi. Anakunywa Pepsi za baridi tu na Mirinda. Na sasa hivi hana wasiwasi kabisa kijana.
Mama Dangote anasema wani wa.
Wani wa. Na atakuwa ameshatoka nani kwenye show ile ya alipokuwa kule Guinea.
Ya, Bissau.
Kwa sababu, nimeona salamu nani yule DJ Lom Johnson ambaye alikuwa ameenda naye, yeye kaposti yuko Dar, anasema niko nyumbani.
Okay.
Na shemeji yenu. Kwa maana yake Amekula burudani, maana yake
Amekula burudani. Akitoka kazini anafika na pozo na maji. Bri!
Lakini Mondi yeye akirudi nyumbani Diamond akirudi anakutana tu na mavyombo ya studio mara wapi?
Raha ya kuoa hiyo ndugu yangu.
Sasa jamaa wangu itabidi aoe bana.
Anaenda kwa Hamisa.
Hamisa yuko Lagos kule anakula bata, si yuko. Yaani Hamisa si wa kimataifa yule sasa hivi. Yaani Hamisa ukiongelea Hamisa unakuwa unaongelea mdada wa kimataifa. Ni Uturuki, Lagos, Nigeria kule, akishatoka Lagos ataenda wapi? Kwa yule sasa hivi sio level tena za kina wale wa Bongo Bongo. Wale wenzangu na mimi.
Alafu nilikuwa nimesahau kabisa bwana. Kumbe mdada yuko Lagos bwana.
Yuko Lagos kwa anakula bata. Yule sasa hivi kumpata ni changamoto.
Kumpata hadi uweke ahadi kwamba ufanye booking kwamba Hamisa
Bwana, mimi naomba siku fulani mchongo fulani nataka tufanye.
nikuone Yeah, kwa Hamisa alijitahidi basi tarehe fulani uwepo, uwe around. Kwa hiyo nataka nije nikucheki mara moja.
Bwana, baada ya Mama Dangote kuandika hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Hapa anasema kwamba inavunja rekodi ndani ya one week kwa 10 milioni. Unasema hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba inshallah. Kwa sababu kwamba swali takajo. Mama Diamond akasema wape. Kwa sababu kwamba yani zaidi ya wimbo wa taifa huku Burundi, kila gari, kila kona, yani ni anasema kwamba unapigwa kutwa, anasema kucha, watu hawasikii, ni ngoma, ni mwendo wa watu. Mambo ya Burundi huko. Watu walioko Burundi
Kwa maana yake kila gari, kila kwenye ndinga, ukiingia kwenye ndinga utakuta tuna wa.
Huyo anasema kwamba mwanao kagoma kutoka hapo ise. Kwa sababu kwamba na hii katumaliza, kwamba na hii katumaliza ise. Kwa sababu kwamba kabisa wani wa bonge la hiti kabisa yani. Kwa sababu kwamba atawanyosha mpaka waseme haleluya. Kwa sababu kwamba kabla ya kufika hata one week 10 million imefika. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, hii chupa la mwaka ise, wacha lituue tu wa.
Wa ni wa.
Wa ni wa. Mwingine anasema kwamba my king Diamond Platnumz, king of music, hizi pigo za wa kila nikiangalia nacheka tu. Da, huyu mzee Kofi anasema kwamba kakukomesha na kwamba kakukomesha na vivazi vyako. Anasema kwamba sema nini, bado nakupenda tu na wa yetu. Kwa sasa kwamba wa habari ya mjini mpaka vijicho tumboni, mpaka vijacho tumboni wakisikia wanacheza.
Wanacheza wa. Jamani.
Jamani.
Ndio vizazi vya nyoka. Vizazi vya nyoka, maana yake mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa kama mtoto anacheza wa tumboni, si ni hatari sana.
Maana wewe mama tu unavyo ni kivuruge.
Mama wewe mwenyewe ni hatari, ndio wale madada unakutana club, yani akisikia tu msanii ameenda sehemu fulani yupo.
Ukisikia mtoto wako anacheza wa
Tumboni unapigwa wa.
Utasikia tu watu hapo wanasema, yani unaacha kumfundisha mtoto wako malezi ya kidini.
Ya kidini unaanza kumchezesha mawa. Unajua ndo zile.
Sasa Diamond mwenyewe yule mtoto wake kipindi anali yule Nasibu NJ.
NJ.
Alikuwa analazwa kitandani kipindi kwa mdogo ndo amezaliwa. Alikuwa kipindi ndo ametoka kwenye 40 yake. Analazwa hivi kitandani akipigiwa hapo Yope.
Yope.
Mtoto anatikisika.
Anashtuka.
Ndio maana anasema, huyu mtoto vipi huyu?
Mimi simuelewi.
Mpaka Mama Diamond naka anasema kwamba yani mtoto huyu akiwa nje ya studio analia kinoma. Akishaenda tu studio Ananyamaza.
basi huyo mtoto ni msanii moja kwa moja. Huyo mtoto ni msanii. Kwa hapo wazazi wanafurahi. Wanasema tumepata mlisi wa Simba mwenyewe. Kwamba akiwa tu studio mtoto burudani anafurahia, haya ndo mazingira yangu. Kwa sababu unajua mimi naamini kabisa lazima kuna mtoto mmoja hapo wa Diamond atafuata nyayo za babake.
Atakuwa msanii.
Atakuwa msanii kwa sababu ukiangalia Tanasha ni msanii.
Watoto wa Bob Marley ni wasanii.
Unaona Tanasha ni msanii, mama, baba ni msanii. Hamisa ni msanii, baba ni msanii. Zari ni msanii. Sasa jiulize hapo kweli asitokee hata mmoja kweli akawakilisha taifa?
Kweli?
Kweli?
Hao watoto wote basi watakuwa wameumbiwa maabara.
Basi watoto watakuwa sio lazima tuanze kuhoja kisha kwa watu wazima. Asivi bora, asivi bado tutaanza kuhoja. Hamna hata msanii hata mmoja. Mamako Zari the Boss ni msanii, Tiffah hutaki kuimba. Babako ni msanii, hutaki kuimba.
Asifa sasa unaona ameshaanza kuimba.
Tiffah yeye kidogo ameshaanza kupishwa na kwa njia yoyote.
Anasema sitaki.
Sitaki, utaimba. Sitaki. Kwa njia yoyote utakuwa msanii, sitaki. Mpaka sasa hivi tunaisubiri ngoma yake. Na hisi huenda hii milioni 10 ikishafika kwa maana yake tunakashangaa tu chochote surprise. Na tukaenda kufunga, akafunga mwaka vizuri Diamond na akaachia Sitaki yeye na Tiffah.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.